Sio kila mtoto aliyezaliwa amezaliwa kwenye laana, na sio kila mtoto aliyezaliwa amezaliwa kwenye prostitution, umalaya. No, watoto wengine wamezaliwa kwa ajili ya thank you.
Rudia, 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 rudia.
Yani watoto wengine wamezaliwa kwa thank you, asante sana, ashe. Unakuwa
Sasa jamani, mimi nataka nimkaribishe Mtume Maboya. Binafsi sijaonana naye miaka mingi sana. Binafsi nafikiri labda mara ya mwisho kuonana naye ni kwenye mkutano wake National Milling, wakati alipokuja kufanya mkutano mkubwa Arusha, akafanya mkutano wa kitume. Maajabu yale makubwa yaliyotokea pale, wakasema ndo yale yale manguvu ya giza. Ndo hivyo yalivyoanza, yeye mwenyewe anajua. Watu wakishaanza kupiga vita, ni vita vya ukweli. Mimi nilikuwepo pale kwa ule mkutano, timu yao waliniomba nikawasaidia kurekodi mahubiri yake, mafundisho yake kutoka kwenye studio yangu. Kwa hiyo kwa kweli ameifanya kazi ya Mungu vizuri. Mimi binafsi namkubali. Katika watumishi Tanzania, ukiniuliza saa yoyote, hata nikiojiwa na mtu, nani unamkubali? Nasema tu Maboya basi. Lakini kwanza huyu namkubali, namkubali kabisa, mpaka nimemuita hapa, sio utani. Kwa hiyo nataka nimpe nafasi azungumze nasi japo kwa dakika 30, 35 hivi 40 pale, tutakuwa tumeishia hapo, lakini tutapokea baraka bila shaka, si ndio? Wangapi mnaamini? Karibu sana Mtume, karibu sana. Mkaribishe. Karibu, karibu. Karibu sana. Yes.
Amen. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Ngurumo ya upako, Bwana asifiwe. Amen. Chukua kiti chako cha muujiza. Sijui nianzie wapi, nabii mkuu. Haleluya. Kama alivyotamka kusema ni karibu miaka 30. Miaka 30 tumekuwa pamoja kwa kazi, alafu utauliza miaka 30 walipoteana wapi hawa? Kila mmoja alikuwa kwenye mbuga yake, kwa sababu kila mmoja anaangalia wito alio nini aliyopewa. Enendeni kama inavyostahili wito nini wenu mlioitiwa. Sema amena. Na ninashukuru Mungu kuweza kumwona kwamba nguvu alizokuwa nazo mwaka wa 92 naziona bado zinaendelea. Miaka 30 si haba, si haba. Unafahamu tatizo la watu wengi sana huwa wanajua, nabii mkuu, unajua watu wengi wanadhani ya kwamba kuweka revival ni kukusanya mitume, manabii pamoja na kufanya maombi ya pamoja. Ile ni fellowship. Nabii lazima asimame kwenye zamu yake na watu wayaone matunda yake. Mtume lazima asimame kwenye kazi yake na watu waone huduma yake. Ndio maana hata nyakati zile za kanisa la kwanza utakuta Paulo alikwenda huku, Petro alikwenda huku, hakuna mtu alikuwa anaonekana Jerusalem, alibaki Yakobo tu. Kwa maana kila mmoja alikuwa busy to fulfill the mission Which God has given him. Yaani kila mmoja alikuwa anaangalia, yanaangalia. Maana mara nyingi mkikaa kila wakati kuongea kuongea ndio unaanza umbea. Unaona? Kila mmoja angalia wito, sema amina. Elia abaki kama Elia, Yeremia kama Yeremia, Elisha kama Elisha. Ndipo pale tutakapoleta revival isiyo ya kawaida kwenye nchi hii. Kuna neno hapa nabii amezungumza, ile kuitwa Freemason na nini. Tatizo la watu ni lugha hawazielewi. Mi mara nyingi wanawaambia watu wenye kuita watu Freemason, anitafsirie hiyo Freemason kwa lugha ya mama yake, ndio nitaelewa vizuri lugha ya mama. Yaani nitafsirie Freemason Kimasai ni nini, Kimeru ni nini, alafu ndio utapata tafsiri nzuri. Ugeni wa lugha nao unaleta confusion kwenye brain. Haleluya. Hatuwezi kutumia tu lugha, twende tuulize Kimasai Freemason ni nini, ndio tutakuja kuelewa vizuri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikueleze kwenye dunia hii tulionayo, hata kama watoto mmezaliwa nyumba moja, baba mmoja, mama mmoja, shida zitakuwepo tu. Tuliona shida kwa Kaini na Abel, baba mmoja, mama mmoja, na ugomvi wao haukuwa mitaani, ulikuwa kwenye ibada. Kwa maana inaonekana ibada ya Abel ilipata kibali kuliko ya Kaini. Kaini akaua Abel. Na hivyo vitu huwa vinatokea. Hata kutokea mtu anakuambia hiki na hiki, hiki na hiki, unajua huu ndio ule uzao wa Kaini. Sema amina. Lakini uzao wa Abel utaendelea kumwangalia Bwana. Amen. Uzao wa Abel utaendelea kumcha Bwana. Jina, kwa sababu unaangalia vision ambayo uliyokuwa nayo. Hallelujah. Kwali nabii, God bless you so much. Mungu azidi kukubariki na kukuinua kwa kushikilia hayo maono ambayo Mungu aliyokupa. Maono. Hatuwezi watu wote kuhubiri ujumbe wa aina nini? Moja. Yaani kama hapa Tanzania kuna wahubiri 10 na wote wanahubiri ujumbe wa aina moja wa kuelewana, ina maana kuna mhubiri mmoja na fotokopi 9. Revival haiwezi katokea. Acha fulani abaki kama alivyo, fulani abaki kama alivyo, fulani abaki kama alivyo. Sema amina. Alafu tunakwenda kwenye neno moja tu, yale maombi aliyoomba Yesu Kristo. Baba, naomba hawa ulionipa wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Lakini haiwezekani, kwa sababu kama GeorDavie nabii mkuu akitaka kufanana na fulani, kutakuwa hakuna sababu ya wewe kuwapo. Hakuna sababu. Kwa nini uwepo wakati wewe ni photocopy? You need to maintain your original. Lazima unaishika ile original uliyokuwa nayo. Na mara nyingi ufunuo unapokuwa adimu, sema amina, lazima uwe na vita. Lakini ile ufunuo inabidi uendelee mpaka watu wausome na kuuelewa. Soma na kuelewa. Hatuwezi kufanana. Sema amina. Mungu katika kanisa lake ameinua watu wake katika huduma tano. Na katika hizi huduma tano kila mmoja amempa mission. Wengine amewaita kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wachungaji na walimu. Lakini ndani yake hao mitume na manabii na wainjilisti kuna level ndani mwake. Haina maana kijana akiinuka leo mimi mtume ataikamata level fulani. Level ile inakwenda na ukomavu. Inakwenda na ukomavu. Sema amina. Unaweza ukainuka kuwa nabii ndio, lakini ukomavu wako ni miaka 2. Mungu anaangalia ukomavu, umetembea na Mungu miaka mingapi? Ndio maana Ayubu anazungumza vizuri sana. Hebu sema Ayubu. Wewe unaweza ukanukuu ile andiko ukasomea nyumbani. Ayubu ile 12:12 anasema wazee kuishi siku nyingi imo nini?
Hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Wazee ndio walio na hekima na kuishi siku nyingi uko ufahamu. Hapa hatuzungumzii upako, tunazungumzia wisdom and understanding. Pamoja ya kwamba tutakuwa tunatumika, una access ya kuweka internet mpaka mbinguni, lakini kuna watu wanaitwa wazee ambao wale wanaitwa ni senior people, ambao wamekwenda maeneo wakalainisha njia, alafu leo unapita wewe kwa wepesi. Na nabii mkuu ni mmoja wa wazee hao. Na hii sizungumzi kwa unafiki, nazungumza kwa sababu ya seniority. You cannot become a general without passing through war. Lazima upite kwenye vita na uvishinde na uchomoe mahala pao. Hata kwenye kiti cha enzi hakuwekwa vijana kuzunguka pale. Hakuwekwa vijana. Mungu alichagua wazee ambao wametulia mawazo. Sema amina. Wametulia, akaweka kuzunguka kiti cha enzi. Maana vijana wanaweza wakakaa alafu kesho kutwa wakang'oa madhabahu. Anataka watu wenye understanding. Hebu mpe Mungu makofi, haleluya. Nabii, nina saluti umri wako, sema amina. Alafu naona uzeeki. Haleluya. Nataka nikueleze jambo moja. Mungu anaangalia seniority. Wanaweza wakainuka vijana, wanaweza wakainuka nani, wakainuka na nguvu na kuomba na kuona maono yote, na akakuwekea mikono. Ile mikono sawa itafanya kazi kwa level yake, lakini somebody senior akiweka lazima ina brush ile ingine, kwa sababu Mungu anaangalia who is senior. Ametembea na mimi kwa muda gani? Amekuwa na mimi kwa muda gani? Amesimamia vision kwa muda gani? Kwa lii ninaheshimu umri uliotumika na Mungu, huo ndio ninauheshimu. Nilipofika hapa nikakuta anazungumzia masuala ya ukombozi wa fikra, akanigusa, nikataka aendelee tu alafu mimi nitulie bana. Nikasema mbona mzee kanivamia ghafla huu? Maana ni kweli kanisa la Mungu leo linateswa na umaskini. Ni kwa sababu ya watu wa kuto kuelewa. Mungu anasema umpende kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na nini? Na akili zako zote. Na walokole wengi hawapendi kutumia nini? Akili. Unatumia nini bila nini? Bila akili. Na nguvu yenyewe umeweka upande mmoja kwenye maombi tu. Mimi sikatai, nakupa big up kwa maombi unayoomba. Ile nakupa ushindi wa hali ya nini? Ya juu, lakini utakwenda mbinguni kama Lazaro. Masuala ya kwenda mbinguni ile haina tatizo. Utakwenda kama nani? Lazaro. Lazaro alikuwa na tabu hapa duniani na mpaka huko chini akapata tabu. Kwa sababu hapa duniani unafahamu tena, ukiwa maskini lazima unakufa kufa haraka. Umenielewa? Kutokana na kula chakula ambacho sio bora. Unafahamu? Hivi vyakula vya kubangaiza na kwenda kula kwenye nyumba za watu sio mpango wa Mungu. Mungu anasema kila mtu ale chakula chake nini mwenyewe. Una balance, unajua leo umekula mnafu, kesho kutwa unakula utumbo, una balance. Lakini kuemea kwa watu utajikuta umekula chakula cha aina moja. Unahatarisha maisha. Mwambie jirani yako usihatarishe maisha. Na hauwezi ukachagua chakula kwa hela ya kupewa. Unachagua chakula kwa hela yako mwenyewe. Sasa Lazaro, hebu sema Lazaro.
Hapa aliishi mpaka akawa recorded maskini Lazaro. Hiyo ilikuwa very serious. Na hata aliposhuka kule chini hakuwa na raha, kwa sababu baadaye unaambiwa tajiri alikufa. Alafu yule tajiri alipokufa, ule upande wake alikuwa na hali ngumu nini? Ngumu sana. Kuchungulia upande wa pili akamwona nani? Lazaro. Kabla kumwona Lazaro aliwaona wakina Ibrahim, aliona wakina Lutu, matajiri wote walikuwa kule. Lakini huwezi ukamtuma tajiri nipe maji, huwezi. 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 Kawaona wakina Ibrahimu, ameona wakina Ayubu, ameona wakina Lutu, alishindwa yule. Kuchungulia namna hii akamwona Lazaro. Akamwambia, rafiki yangu yupo. Lazaro njoo. Lazaro alipoona mambo magumu, sema amina, akajua yale yale ya duniani yanakuja huku. Akakimbilia kwenye kifua cha Ibrahimu, akakimbilia kwenye kifua cha tajiri. Ile sauti ikanyamaza. Alipokaa tu kwenye kifua cha Ibrahim, sio kifua cha sema tajiri Ibrahim, ikanyamaza. Kwenye familia yenu kama hakutakuwa mtu mwenye uwezo, utamshtaki mtu Central Police kwa kukuibia, lakini kesi itageuka, wewe ndio utaingia ndani, kwa sababu ya nguvu ya uchumi mbovu ulio nayo. Watu wengi ambao wako magerezani leo hawana hatia, wamebambikiziwa. Lakini kwenye familia yako akitokea mtu mmoja mwenye uwezo, hata kama umekamatwa Babati na hakuna mtu wa dhamana, ndugu yako akipiga simu moja tu unapewa dhamana usiku huo huo. Sasa nilipokuta nabii mkuu anazungumza, nikasema hapa kuna jambo linakwenda kutokea. Kuna jambo nataka nikwambie. Hayo ndiyo masomo ya wazee. Masomo ya wanani? Ya wazee. Wanataka ubadilike uende somewhere else. Hata haya maombi mengine mengi unasema Mungu, familia yetu inaonewa, inaonewa, inaonewa. Wewe tafuta pesa, uonevu wote utaondoka kwenye familia. Kwa sababu Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote. Vijana unakuta analalamika, oh, mimi nimechumbia na nini, lakini mabinti hawanipendi, hawanipendi, hawanipendi. Issue sio kwamba una sura mbaya, huna hela. Huna hela. Nani atakubali kuingia kwenye tindiga? Nani? Analiona kabisa tindiga ili nani ataingia? Ndio maana unakuta mara nyingi sana vijana ambao hawana nguvu za kiuchumi pamoja na kiroho chao chote wanajua kuchagua, lakini hawajui kutunza. Alafu nalalamika ovyo, kwani hujasoma Biblia? Palipo na mzoga ndio tai wanakusanyika. Weka mzoga, sema amina, uone kama tai hawatakusanyika. Kwani nabii mkuu, hilo somo lako ni very serious. That is the revelation from above. Na hilo halitakiwi tu liende kwa hapa, unatakiwa liwe broad, liende nchi nzima. Na hiyo ndio tatizo ambayo tunaifesi hivi sasa. Watu hawajapata ukombozi wa nini? Wa fikra. Hawajapata ukombozi wa fikra. Ninaomba Mungu akapate kwenda kukusaidia na neema ya Bwana iweze kuwa juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilikaa mimi na watoto wangu, wakati bado walikuwa high school, tukakaa pamoja, tulikaa pamoja, mazungumzo tu ya kawaida tu. Tunakula, wanafurahia chakula, kila kitu na nini, kula na vinywaji pale. Alafu nikauliza swali moja la uzushi, kati ya mimi na mama yenu na nyinyi, atakayeanza kufa ni nani? Aliinuka mtoto wangu namba 3, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Nikaambia usiseme nishindwe, hii ngoma ipo. Si unaona makaburi, atakayeanza kufa katikati yetu ni nani? Kaambia baba, umevamiwa na pepo, umevamiwa na pepo. Hilo ni pepo kabisa limekuingia. Kwa maana mauti na uzima viko kwenye uwezo wa elimu. Tunakaa tunakaa, tunaambia wewe achana na uoga. Maana waoga Biblia inasema hawataingia mbinguni. Tudiskasi kifo. Akainuka binti yangu namba 2 akaniambia lete andiko, lete andiko. Hii mambo ya uaskofu nini huko, hapa tunataka maandiko, tupe maandiko. Basi nikawafungulia andiko ile Zaburi 39 mstari wa 4, nikampa yeye mwenyewe asome. Alivyo ajabu, akaamua kunisomea kwa Kiingereza. Yaani nimempeleka mwenyewe shule, sema amina. Alafu anifanya kunitoa makosa mimi, sema amina. Akachukua Biblia yake, nikamwambia yasoma. Ndio akaanza kusoma. Teach me, O Lord, about the end of my life. Teach me about the number of days I have left, so that I may know how temporary my life is. Akashtuka. Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi siku zangu zimebaki ngapi, ili nijue jinsi nilivyo dhaifu. Aliposoma hapo nikaona amelegea kidogo. Lakini hii ni agano la kale. Nikamwambia wewe, ni neno la Mungu hili. Na huyu aliyekuwa anazungumza ni mmoja wa matajiri wakubwa, anaitwa King Solomon. Anasema, Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu zimebaki ngapi. Sio unaishi hapa kama uyoga tu. Mzazi mwema anaweka urithi mpaka kwa watoto wa nini? Wa watoto wake. Ndio akashtuka, nikamwambia hii ngoma ipo. Na ukimkumbusha Mungu akikueleza kama ukiona imekaribia, si ndio una renew? Anambia Bwana Mungu, hii ngoma nimeielewa, nataka niiongeze. Sema amina. Nataka niongeze. Maana yake kwenye kila jambo kuna mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Ndio maana lazima muelewe Bible, muelewe vipengele vyote ndani ya Biblia. Na ndio maana nabii mkuu anawapa somo siku baada ya siku, so that you may understand the scripture and defend yourself. Unaelewa maandiko alafu unajilinda wewe mwenyewe. Hezekia aliambiwa, bwana, ugonjwa huu hauponi, na alielezwa na senior prophet na nabii zake huwa hazipindi. Lakini nabii alivyoenda upande wa pili, yeye akageuka akaongea na Jehova. Mungu akamwongezea miaka 15. Usife kizembe wewe, sema amina. Usife kizembe. Kwa nini unataka kufa kufa kizembe? Usife kizembe. Lazima ujue jinsi ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Unaongea na Jehova kwa sababu Mungu yupo. Na ndio maana mwalimu wetu hapa, nabii mkuu, anajaribu kukupa ili kupata ukombozi wa fikra. Hilo somo lako liko juu sana, liko juu sana nabii. Hatuwezi kushinda tu kila siku kutolewa pepo pepo. Lini brain yako itakuwa strong? Sisi hatuogopi kifo, tuna uwezo wa kuweka U-turn. Hata kama daktari amekwambia hii figo yako unakufa, Mungu wetu ana uwezo wa kuweka U-turn na ukaishi. Kwa nini unakaa na wasiwasi? Kwa nini unakuwa na mashaka katika jambo ambalo liko wazi kabisa? Mwambie jirani yako, umebakiza siku ngapi? Alafu hizo siku zenyewe ulizozibakiza una nyumba, unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Unayo habari ya kwamba ni laana kubwa kwa mzazi Kama atakufa kabla hajaweka mali za wajukuu zake. Kwanza urithi, watu wanasema ndio urithi. Ukisoma vizuri Biblia hiyo, urithi wa baba yako sio wa kwako wewe, ni wa wajukuu. Wewe unatakiwa uchukue brain ya baba yako utengeneze hela zako, lakini kuna wajukuu watakaozaliwa hawajulikani kama baba zao ni wa Makonde au wa Kikuyu. Wana haki ya kula kwa babu yao, wana haki ya kula kwa babu yao. Nitarudia, sema amina. Nitarudia. Ukisoma vizuri Biblia, ndio maana unahitaji wazee, sema amina. Wakati mtumishi wa Mungu anapoongea, uwe sensitive, usingoje tu kuwekewekewa mikono. Uwe sensitive na ile wisdom inayotoka. Ukisoma vizuri pale, urithi sio wa mtoto, ni wa mjukuu. Mzazi mwema huweka urithi kwa watoto wa watoto wake. Wewe umeshika ile andiko, nyumba na mali mtu urithi kwa babake. Ni wale watoto ambao wamekuwa kama Bwakila. Lakini mtoto mwenye brain, haleluya, anachukua akili ya baba yake. Baba yako amesoma, amemaliza darasa la 4. Alafu wewe umemaliza chuo kikuu, huna hela. Degree yako ya nini? Mtoto amemaliza chuo, anaenda kung'ang'ania kuku wa mama yake kijijini, ana akili huyo? Sasa msomi hapo ni nani? Ndio maana wewe unatakiwa akili yako iwe kubwa kuliko ya mzazi. Alafu ule urithi uliobaki kwa mali ule, sema amina, unabaki kwa wajukuu, kwa sababu kuna watoto watakaozaliwa, haleluya, bila utaratibu. Hizo tunaita ni ajali barabarani. Wana haki ya kula kwa babu yao, wana haki ya kula kwa babu yao. Ukiona babu yoyote anafukuza mjukuu, ishu sio tatizo mjukuu, hana hela, hana hela. Na hiyo itatusaidia sana kuondoa watoto wanaozurura mitaani. Utashangaa watoto wanazurura ovyo tu, hawana babu hawa. Ndiyo, alizaliwa kimakosa, lakini hana babu yake. Kwa hiyo nadhani watoto wa Yakobo wote walikuwa Yakobo, wengine walipewa tu majina. Wewe unajiita Mmeru, kumbe baba yako ni Makonde, sema amina. Lakini umepewa jina. Usiulize maswala kama hayo. Hiyo ni siri kubwa, ni siri kubwa ambayo Mungu ameificha. Na ndio maana kwenye neno lake yeye Mungu amezungumza, nitabariki uzao wa nini? Wa tumbo. Hakusema uzao wa kiuno, amesema uzao wa tumbo. Kuna siri kubwa. Hakusema uzao wa kiuno, amesema uzao wa nini? Wa tumbo. Mwenye tumbo ni nani? Mwenye tumbo ni nani? No matter how what happened. Kwa sababu kuna yule mtoto mwingine ulimpata ukiwa high school, akili zako zilikuwa ndogo ndogo, lakini ukawa bingwa, ukajitahidi mpaka mtoto akazaliwa, hukumuua. Hongera sana, sema amina. Hongera sana, hongera sana. Alafu yule mtoto wa pili alikuja ninja mmoja akajifanya mzuri sana, anakuhurumia, anakupa zawadi zote na nini, usijali na nini, mpaka moyo wako unafanya nini? Unavurugika, unasema maybe, alafu unaingia ghafla, mpata mtoto ametimua. Sasa hapo aliye mwema nani? Aliyekimbia, aliyetunza? Ndio maana Mungu anasema nitaubariki uzao wa tumbo lako. Wewe unachotakiwa ni kumshika Mungu, sema amina, glory. Alafu sio kila mtoto aliyezaliwa amezaliwa kwenye laana, na sio kila mtoto aliyezaliwa amezaliwa kwenye prostitution, umalaya. No, watoto wengine wamezaliwa kwa ajili ya thank you.
Rudia, rudia, rudia.
Yani watoto wengine wamezaliwa kwa thank you, asante sana, ashe.
Rudia.
Unakuta huyu dada alikuwa na matatizo, mme wake amefariki, mashemeji wote wamemtesa, wamemsumbua vibaya sana, Akabaki hali ngumu, hakuna mtu wa kumsaidia. Akatoka Msamaria mwema akamsaidia, akawasaidia na watoto, akasaidia kila kitu endelee. Binti anafikiria niseme nini, mwisho akaamua kusema thank you. Anatokea kijana anamsaidia binti, yuko frustration. Huyo binti anahangaika kwenye kila hali ili kuweza kuikwamua familia kiuchumi, lakini uwezo hana. Anatokea kondakta wa basi, anampa lift kwenda kuchukua magugu mpunga na kuleta bure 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 mpaka biashara inasimama, na baadaye anasema nini? Thank you. Unakuta binti wa kazi alikuwa anafanya kazi yake nzuri sana, amekaza, lakini mama ni mvivu, hata kumpikia mme wake chai nini, kwa sababu ameshakuwa queen. Kila kitu kinapikwa kwa muda wa mwaka mzima, na unaelewa kila mapishi yana mkono wake, kila mapishi yana mkono wake. Sasa chai ya yule binti mzee ameizoea, kwa maana ndio mapishi ya viungo amezoea mwaka mzima. Alafu mama kama machale anamcheza hivi, anaamua kupika chai mwenyewe. Alipopika chai inatoka ladha ya tofauti. Alafu anamwambia mzee kunywa, mzee naye anasema sinywi ile chai, mbona mbaya hii, nimepika mwenyewe, nakwambia chai mbaya. Hapo linatokea vagi sasa. Mama hasira zinawaka kwa ile binti, anamtimua bila taarifa. Mzee anakuja anakaa anafikiria, my goodness, nini kimetokea? Binti amefukuzwa, binti analia, anahangaika. Kwa moyo wa huruma, kwa moyo wa huruma anaamua kumsaidia mashine ya kushona nini nguo na vitu ili kumtegemeza ajiendeleze. Baadaye naye binti anasema thank you. Na huu unatokana na mama kuwa mvivu, sema amina. Kila kitu kutuma tu, wakati hujui mapishi, kila pishi lina mkono wake. Miaka miwili hujapika chai, eti leo unataka kuvamia, yatakushinda mwanangu. Kwa maana hata akijaribu kunywa kwa ghafla hivi hataweza, na haingii. Ukimlazimisha anagoma kwa nia iliyo njema, kwa sababu ladha hiyo hajaizoea. Ndio maana hata kama binti anapika chai na wewe unachanganya katikati, unalivuruga lile ladha, sema amina. Unavuruga vuruga ili hata ukipika mwenyewe asishtuke. Kwani watoto wanajua kwa thank you. Sasa matokeo yake yanakuja kutokea nini sasa? Sema amina. Kuna mtoto yuko Mbagala na mwingine yuko Mwanza, sema amina. Sasa ngoma hapo iliyoko, mje wote, haleluya, au matumizi yakatwe kutokana na kitu kimoja kinaitwa uvivu wa kutokuamka asubuhi na mapema na kuangalia hoja kazi na kuwapa sehemu za kazi zao. Vitu hivyo havitatuliki kwa maombi, vinatatulika kwa kukaa na kupokea mafundisho yenye busara. Katika kipindi hiki kifupi, nabii, nimekutana na vitu vingi sana na nimegundua kwamba matatizo mengi yanayotokea kwenye mwili wa Kristo, haleluya, ni ufahamu mdogo wa kumwelewa Mungu. Lakini namshukuru Mungu, uko mahala sahihi. Sasa watoto usisumbue, sema amina. Ndio maana Mungu akasema mzazi mwema ataweka urithi kwa wajukuu. Maana mtoto amejibamiza hapo, alijichanganya shule, hajui kama baba wake ni Makonde au Mnyakyusa, aende wapi? Alafu nasema huyu mwanamke hafai kabisa kwa sababu hawezi kuwa kiroho, kwa sababu ana watoto watatu wana baba tofauti. Huyu anatakiwa kuwa askofu, kuwalea hao is not a joke. Yule ni warrior. Kutunza watoto wale, kusimama mpaka wasimame vema, kuna grace. Na ndio maana unakuta ya kwamba Mara nyingi watoto walikuwa rejected ambao walizaliwa kwa thank you, in final they becoming big people in the world. Ndio maana tunaona akina Barack Obama, watu waliokuwa sijui wamezaliwa wapi, lakini wamekuwa rais, mpaka wengine wale walizaliwa kwenye familia wanaanza kujiongeza, mimi ndugu yako hapa, ndugu yako. Mama, washikilie watoto wako, watakuwa tunu hao. Leo hii watu watakucheka kwa maana vitoto vyako vimefatana. Kimoja kina miaka 4, kingine kina miaka 3, alafu umelazimishwa na mwingine bado anakuja hapo. Wanakuona huko kama panya, umezaa bila family planning. Watu wanaita watoto wako ni panya. Wape muda miaka 20 mbele. Yule panya mkubwa atakuwa na miaka 25 na yule wa mwisho atakuwa na miaka 20. Ukitembea nao wote watasema mwenzetu amewahi. Tatizo wewe hauangalii mbele. Ndio maana moyo wako unaishia chini tu, unaishia chini. Kwa nini nilikuwa nataka kukazia pale nabii mkuu. Umeona Yesu aliposema waacheni watoto wadogo waje kwangu, alikuwa anajua kuna wengine wamezaliwa na thank you. They are innocent. They are very innocent. Na tukiwa makini wazazi kwa kuweka inheritance kwa watoto wetu, tutaondoa machokoraa mjini. Tutaondoa machokoraa. Mungu atusaidie. Nataka nimalize kwa neno hili. Uko tayari nikupe huo mstari? Utanipenda mimi? Kwa sababu kitu kimoja nabii mkuu kinachotakiwa, kanisa la Bwana linahitaji sasa mafundisho, sio ile mihemko. Yesu alikuweko, walipotaka kukamata alitoka katikati yao, alafu tu anafunga Biblia hapo. Kwenye shida yako utapita katikati. Wewe unaleta kwa nini unahubiri mambo mepesi katika masuala mazito? Kwa nini? Huyu mtu ana shida, moyo wake uko chini, moyo wako anataka kubleed, alafu unamletea pipi badala ya ugali. Yaani unampa aspirin. Aspirin itachangamsha nani, aspirin itachangamsha mdomo, njaa itabaki pale pale. Watu wana mambo yanawasumbua moyoni. Kuna shida nyingi ambazo zimetokea kwa sababu kanisa linahitaji mafundisho. Ndio maana wakati mwingine hata wanakwaya wetu wanaweza kaimba vizuri kabisa, lakini kuna watu utaona kama hawaimbi. Sio kwamba hawapendi, kwa sababu ile nyimbo haziendi na maisha wanayopita. Unanielewa ninachosema hivi? Kijana yeye hana neno, anaweza nyimbo ya usiku akaimba mchana. Kana mimi usiku tena usinia, nyimbo ya usiku anaimba mchana. Na ile nyimbo kwa sababu ameipotezea thamani, sio ya kwake. Hiyo nyimbo ni ya single mother. Hiyo nyimbo ni ya mjane. Ametelekezwa, hajui nini kinatokea. Kila kitu amekumbatia watoto wake, analia, Mungu kaa nami, ni usiku tena, usiniache, usiniache. Mashamba nimenyang'anywa, hiki na hiki kimekwenda, ingia na mimi. Sasa kijana mdogo tu anasimama tu, kaa nami, haujui maana yake sana mimi usiku tena, au haiwezekani. Acha nyimbo za watu. Huyu hawezi. Unakuta mtu amekuja hajui marejesho atapelekaje huko. Mambo yamekwenda, nyumba inataka kuuzwa, mambo mengine. Hata ukiimba nyimbo gani haelewi. Yeye anataka wimbo mmoja tu, hapana rafiki kama yeye. Analia. Tunapishana kwenye mizigo. Watu unaona wanatembea lakini wana kitu kinaitwa anxiety. Unatembea na mtu namna hii, unaona amepanda daladala, ghafla amekufa, unasema jini. Sio jini, moyo ni mzito, kuna issue amebeba. Na utapima tu ukimkuta naye njiani, utakuta na Bwana asifiwe, amen, hamjambo, tujambo, nyumbani nyumbani wazima, wajambo, asante, anabaki tu. Ujue kuna issue, kwa sababu hataki kuzungumza matatizo ya nyumbani nini.
Nyumbani kwake, hataki kuzungumza usumbufu wa mume wake au mke wake na nini, yote ameyatunza ndani, kamkabidhi Bwana. Anajitahidi kujiweka nini vizuri, lakini wazee wanaweza kupima huyu mtu kwa kupumua kwake. Jamani, nyumbani hatujambo kabisa, vipi? Mambo mazuri. Asante, asante, asante. Amen, amen. Asante. Na ukianza kupumua hivyo, supu haiingii. Ukinywa supu ni nzito, chai ya maziwa ni nzito, chai ya limao inakunyonga. Kinachokusaidia hapo ni maji makavu ya baridi. Ki, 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 ki. Bwana akaondoa hiyo hali, sema amina glory. Nasema Bwana akaiondoa hiyo hali, sema amina glory. Ndio maana Yesu akasema nitwikeni fadhaa zenu, nitwikeni fadhaa nini zenu, nami nitawapumzisha. Hakuna kitu ambacho kimenibariki nabii alipokuwa ametamka hili somo la watu kuweza kutajirika na watu kuweza kuinuka. Ninajua wakati umeanza huduma hii fika hapa umepigwa vita sana na dini, lakini hawakuelewa kitu kilichobebwa. Na mimi nataka niwaeleze kitu kimoja. Kuna usemi mmoja wa Kimeru, sema amina. Usemi mmoja wa Kimeru. Kwa Kimeru huwa unaongea vizuri zaidi. Usemi wa Kimeru. Ukitaka kunywa maziwa, usiangalie miguu ya mkamuaji, angalia kilichobebwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Kimeru inaingia vizuri sana. Ukitaka kunywa nini? Maziwa. Usiangalie miguu ya mkamuaji, angalia kilichobebwa. Ukiangalia kilichobebwa, maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Ukiangalia kilichobebwa, na kwambia utaiona mbingu ukiwa hapa duniani, na Bwana atakufanikisha katika yote. Mama yangu mzazi kabla hajafariki aliniachia usemi huu: mwanangu, popote unapokwenda shika neno hili. Ukimchunguza sana nyoka utamuona ana miguu. Ili uweze kufanikiwa, usipende kuchunguza watu. Mungu akapate kukusaidia, Bwana akapate kuwafanikisha katika yote, na Mungu akapate kuwainua. Ninajua mna watoto na mna familia. Huo ndio mstari nataka tuusome, alafu ndio nikuachie na huo mstari. Uko tayari? Uko tayari nikusomee? Yeremia 29 mstari wa 5. Naomba mmoja yenye Kiswahili anisomee.
Yeremia 29 mstari wa 5 na wa 6. Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Mstari wa 6. Oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue.
Asante. Huu mstari nimewapa kwa maksudi kabisa. Kwanza amesema jengeni nini? Si tulikuwa tumefanyaga makosa, tulioa kabla ya kujenga. Sijui ni kosa lile, lakini kwa sababu tulikuwa dhambini, sema amina. Mungu ametusamehe, sema amina. Kwanza unajenga, alafu pili unakuwa na mashamba, alafu ndio unaoa. Alafu Mungu anakubariki watoto wa kike na wa kiume. Alafu unamuozesha mwanao wa kiume na unamuozesha binti yako wa kike. Sasa unasahau kwa binti zetu, Mara nyingi wazazi huwa tunasahau. Ukiona binti hata amekomaa hivi, wewe unakaa kaa nini? Kaolewa, akaolewa kutoka wapi? Wewe lazima ufacilitate. Ni jukumu la mzazi kuhakikisha mpaka wote wamefanikiwa. Unataka binti nani, mtoto wako awe mfanyabiashara mkubwa sana, we mwenyewe lazima umtafutie mtaji wakakutane Dubai. Unataka mtoto wako aolewe na lawyer, sema amina, msomeshe wakakutane School of Law. Mtu asiwadanganye, kila anayeolewa anaolewa kwenye mduara fulani. Hata kuuliza mama yako atakwambia mduara aliokuwa amepitia. Haolewagi mbali. Ndio maana zinatokea kwenye kwaya, kwenye nini, ng'ambo ya mto na nini, huwa wanaonana. Mapolisi wanachukuana wao kwa nini? Kwa wao. Manesi wao kwa nini? Kwa wao. Nataka ufunguke akili. Eti niko kwenye maombi kabisa, ukata na shoka. Nakwambia binti yangu leo nafanya mtihani mikubwa, wakakutanie wapi? Wakakutanie wapi na wewe hujatengeneza mazingira? Wakakutanie wapi? Huyo daktari unamtafuta wakakutanie wapi? Na wanakwaya wengine huwa wakiimba pengine wanaona kama no, unapoimba hapa ni kwamba unatenda kazi na nabii. Na unaweza ukapata ngekewa nyingi kwa sababu hata suti ukiivaa watu wanaiona. Ukikaa kule nani atakuona? Mshukuru Mungu, nabii amekuweka mbele, watu wanakuona ili mambo yako yaende vizuri. Wewe unafanya kitu gani? Wewe hata ukivaa madhabahu yako umejificha kule, kuna mtu atakuona? Lakini hapa hata ukivaa simple, ukienda tu namna hii, watu wanauliza. Ndio maana ni vizuri ukae karibu na madhabahu ili watu waulize. Mimi unakuta kijana amepata binti, alafu mahari yake ameambiwa tu milioni 2. Anaenda kufunga na kuomba, anabembeleza mpaka inashushwa milioni 1. Na ile milioni 1 yenyewe hailipi, anataka kulipa kwa installment, kwa awamu. Huyu jamaa hayuko serious. Hayuko serious. Nina maana gani? Kila unachokiombea kifanyie kazi. Unataka mkeo, mwanao aolewe na mwanasiasa mkubwa, fanyia kazi. Unataka aolewe na medical doctor, fanyia nini? Kazi. Haya maombi yana mpaka wake. Unaweza kaomba mpaka ukaona maono, kumbe ukadhani ni Mungu, kumbe ni msongo wa mawazo. Kwa sababu mambo mengine yanakuja baada ya shibe, mengine baada ya mawazo mengi. Na waeleze muweze kuelewa hilo. Mimi bwana nabii nakuunga mkono kwenye swala la watu kufanikiwa. Nakuunga mkono mia kwa nini? Mia kwa mia. Wafundishe watu tuwe mama milionea mahala hapa. Juzi tulikuwa tunakuteta juzi kati hapa na mzee wa upako Chief Lusekelo. Tukawa tunaongelea kuhusu tufanye kitu fulani. Na akaniambia nitamnongoneza, sema amina. Nchi yetu ni kubwa sana, nchi yetu ni kubwa, kuna zaidi ya watu milioni 70. Tunahitaji wazee, watu wenye mawazo ya juu ambao watakaoangalia kwenye upeo jinsi gani ya kulisaidia taifa. Elimu hii haitakiwi kuwa mahala hapa, inatakiwa iwe na ma-conferences. Ma-conference kwa ajili ya kusaidia mwili wa Kristo. Kama tukifanikiwa Kagera, tukifanikiwa Mara, tukifanikiwa Mbeya, tukifanikiwa Mtwara na nini, mimi nakwambia hata haya mafuta ambayo serikali inaona kizunguzungu ni sisi tutayafumua chini hapo.
Tatizo moja ni kwa sababu baadhi ya viongozi ni vipofu katika ulimwengu wa roho. Blessing zote kwenye taifa huwa zinaanzia kwenye mwili wa Kristo. Ndio maana Mungu anasema chumvi ikiharibika tuweke nini? Kama chumvi hii itaharibika tuweke nini? Magadi hayana sifa ya kubadilisha taifa, na sisi ndio chumvi. Ndio maana huyu Nabii Musa alizungumza kwa ufupi sana, alizungumza kwa ufupi sana Musa kwenye Kumbukumbu la Taurati, mnaielewa vizuri. Ukikubali na kutii utakula mema ya nini? Alafu akasema utabarikiwa wapi? Mjini. Alafu unabarikiwa wapi? Alafu uzao wa nini? Tumbo lako. Alafu anaendelea mbele. Sasa tatizo lako wewe unaanza kuzaa kabla mjini mambo hayajakaa vizuri. Alafu unawachukua watoto wale ulivyo ajabu, kwa maana hata yule alikufundisha maombi naye kichwa chake fyatu. Anakwambia mkabidhi Bwana watoto. Ukimkabidhi Mungu watoto wako, umesaini kufa. Mungu hawezi kuwalinda watoto wako wakati wewe uko hai. Yeye ni baba wa yatima. Usije ukamkabidhi nani? Mungu anataka wewe uwajibike. Asiyotunza wa kwanza sana uwaje. Mungu amekupa mwana binti mzuri, mama mzuri, anapendeza na nini na nini. Eti unaambia Mungu naomba umtengeneze mke wangu vizuri. Unatafuta kufa. Mungu madume mawili hawezi kukaa kwenye boma moja. Lazima mmoja afe. Yeye ni mume wa wajane. Kwanza ufe ndio anachukua nafasi. Ndio maana unaona wajane wengi unaona yanapendeza mpaka anasema aliua mume wake. Kwa maana Mungu ametake control. Na hivi vitu wanaume wengi kwa kuto kuwajibika kwenye majukumu ya kila siku, Mungu amekatisha maisha yao. Wajibika. Watoto wanajali kule, wajibika. Usimkabidhi Mungu, usiingie kwenye maombi yaliyochoka hayo. Work hard. Hakikisha unawasomesha watoto. Hakikisha watoto wanafanya vitu vizuri. Anasema utabarikiwa mjini. Mjini hapo una seti, unafanya kazi yako bima, unafanya kazi yako hapo soko kuu, umemaliza biashara, alafu na shamba kwenye kijiji cha mama yako, umestawi. Alafu watoto wanakuja kuzaliwa kwenye noti. Alafu hakuishia hapo, anasema nitabariki ng'ombe wako, mbuzi wako, kondoo zako, anamalizia na kapu la unga. Sasa Mungu anapotoa baraka zake hatoi kwa sababu ya wewe unavyoomba, anaangalia article zake alizo vipengele vyake. Anasema toto langu liko mjini Arusha, hoya hoya hoya, haleluya. Nimemsikia jana kwenye mkesha kaomba vikali sana. Okay, nataka nimbariki mjini. Anaangalia kazi hana. Baraka imefanya nini? Si anakula kwa dada yake. Baraka imefanya nini? Maana kuwa na ndevu si tija. Mbuzi, kambale wana ndevu, sema amina. Ishu pale inachotakiwa lazima ufanye kitu. Anaangalia mjini kazi hana, anakula kwa nani? Kwa dada. Baraka hiyo imefanya nini? Imepotea. Anaangalia shambani hana. Umesikia bana? Ana kuku mmoja tu, baraka imefanya nini? Imepotea. Kwenye watoto wako 8, sema amina. Maana andiko hilo umepata 100 kwa 100. 100 kwa 100. Alafu tunakuja kwenye ng'ombe, ng'ombe huna, baraka imefanya nini? Mbuzi huna, baraka imefanya nini? Kondoo huna, kwa sababu Mungu afanyii hewa, analiangalia neno lake. Kondoo huna, baraka imefanya nini? Imepotea. Na wewe ulicho nacho ni paka, na paka hajaainishwa kwenye baraka. Sijui unanielewa? Hebu soma vizuri. Paka hajafanya nini? Hajaainishwa. Kwa nini usiitwe mchawi huko mtaani huko? Wewe unafuga paka tena si mmoja, sita. Kwa nini usiitwe mchawi? Paka, mbwa hawajaainishwa. Alafu nalalamika tu. Wewe nenda nayo maandiko uone. Chukua kuku wawili, vitetea viwili na jogoo mmoja, waweke hapo miezi 6 tu, utakuta kuku 28. Wewe una uvivu. Una uvivu. We, unafahamu watu wanahangaika, pepo la umaskini lishindwe, lishindwe. Haliwezi kushindwa. Soma vizuri maandiko. Kwenye Kutoka ile sura 15:11 nasema maskini hawatakoma duniani nini? Milele.
Ninakuamuru wakopeshe, wasaidie ndugu zako, wawezeshe. Huwezi ukapingana neno la Mungu. Mimi nataka nikuombee uvivu uanze kuondoka. Amen. Wewe lazima usimame uwe ngangari. Hebu sema ngangari. Amen. Mwambie Jehova Shama, hizi ndevu nakwenda kuzithibitisha ya kwamba nilizaliwa kutawala. Nilizaliwa kutawala. Alafu hela sio unaweka kwenye chupa. Mama anataka hela unageuka hivi. Hapana, wanaume hela wanaweka kwenye wardrobe. Naambia mama chukua hela pale. Alafu huwa haijikunji. Ukiona mwanaume yote anahesabu nyama jikoni ujue mwila umeingia. Sema amina. Mwila. Nyama yenyewe umetoa kilo 1, watoto wako 8 pale. Alafu unauliza mmemalizaje? Mmemalizaje? Unaambia mke wako hajui kupika wakati ndugu zako wote wamehamia hapa. Ni kweli umenunua nyama kilo 1, ndugu zako 6 wako mle ndani, mpaka mama anaongeza maji. Wewe ukitaka kujua mama anajua kupika, mbaki wawili uone mchuzi utakuwa mzito. Mchuzi, mchuzi. Wewe umejaza timu ya mpira Manchester na Arsenal wamejaa mle ndani. Alafu naambia mama tia akili, akiangalia watu pale, nyama yenyewe nusu kilo, anaongeza nini? Maji. Mchuzi wote unaelea juu namna hii. Kitanogo, usimwambie mke wako hajui kupika. Acha matumizi uone tui la nazi litakavyokaa. Sema amina. Ndio maana anasema fedha ni mambo yote. Katika jina la Yesu. Amen. Pokea maombi kwa nabii.